Okay, ndani ya episode 148 tunaendelea kumwangalia bwana Leonard Martins, au unaweza kumuita Santino. Jamaa katika sinema hii mpaka ameigiza alikuwa na umri wa miaka 28. Ni mmoja kati ya mwigizaji mzuri kweli kweli huyu jamaa, na amecheza sinema nyingi tu. Amezaliwa tarehe 14 ya mwezi Julai mwaka 1997. Bwana Santino ni mmoja kati ya mtu maarufu sana, ana movie nyingi tu ambazo ni series na zingine ambazo ni single movie. Yes, nitakutajia hizo movie muda mwingine, lakini ndio hivyo tu.
Kagusto ang demonyo
Mzee anasema alikuwa na hamu sana ya kumuua Tangoli, kwa hiyo ndio imemponza na mwisho wa siku amemtandika Santino.
ko si Santino.
Ano? Pare, bakit mo ginawa yun?
Anaambia, ndugu yangu, nini ulichofanya sasa?
Ang buhay ng...
Umehatarisha maisha ya mtoto wako. Picha ya kwanza ya bwana Santino ilikuwa inaitwa Ordinary People ya mwaka 2016.
Sino naka...
Amecheza Buyok Itski ambayo ilikuwa ni mwaka 2017. Amecheza Blazers ilikuwa 2015, 2022 katika zile series. Hizo ndo amecheza.
Si Tanggol
Na picha nyingi tu amecheza huyu bwana mdogo. Hizo ni baadhi. Kacheza pia inaitwa picha moja inaitwa Trace ya mwaka 2018.
Pare,
Huyo ndio bwana Santino.
sa'yo ano?
Nini kinachotokea sasa kwako sasa hivi?
Sa kagustuhan mo mapatay si Tanggol.
Umekuwa ni mtu kipofu kwa sababu ya hasira kutaka kumuua Tangoli na Lamoni.
Pare na...
Sasa hivi mpaka mwanao kafa kwa sababu yako.
ang demonyong Tanggol na
Yule demon, yule shetani Tangoli yule.
ang dahilan kung bakit namatay.
Yeye ndio sababu mpaka mwanangu kafa leo. Nini? Eti tena anamsingizia Tangoli.
Sumira ng buhay.
Yule kaharibu maisha yetu. Maisha ya kwake ndo kayaharibu mwenyewe kwa mkono wake, analaumu watu wengine. Anamweleza bwana mkubwa Mando, yule shetani kasababisha maisha yayo magumu kwetu. Mama anashtuka anasema, Santino, ishara mbaya hiyo.
Malit,
Marites, nini shida tena?
ka lang ba?
Uko sawa?
Ha?
Mama anashtuka vibaya sana. Nini?
Panaginip ko.
Sema nimekuwa na njozi mbaya. Njozi moja mbaya ni yani nimeona njozi mbaya kuhusiana na Santino. Njozi ipi hiyo mbaya? Sehemu ya mochwali. Mando sasa anatoka, rafiki yake bado anamlaumu Tangoli tu. Na kila siku amekuwa akimwambia rafiki kwamba acha hizo hasira zako. Hasira zako zinaendelea kupeleka wewe ingie kwenye matatizo. Lakini hutaki kuelewa. Badilika. Rafiki hataki kuelewa somo. Rafiki kila siku yeye mbabe. Rafiki anachosema yeye ndio bosi. Rafiki yeye ndio captain. Rafiki yeye ndio bosi. Rafiki yeye ndio yuko juu kuliko wengine. Yeye ndio anayejua sana mambo. Hataki ushauri. Leo kawapoteza watoto wake wote wawili kwa upuuzi wake. Mtoto wa kwanza amemharibu mwenyewe kwa sababu alikuwa hafuatilii nyenendo za mtoto wake, hakutaka kufuatilia mtoto wake. Akiambiwa mtoto wake ana tabia mbaya, hataki kumrekebisha na hataki kuchukulia mambo serious. Mtoto akawa anatamani, mwisho wa siku akaenda kuishia naye kwenye kifo na roho mbaya ambayo tuliona kwa bwana David. Leo mtoto wake wa pili naye kamjaza ujinga, mwisho wa siku kamtumia katika mpango wa kutaka kumuua Tangoli. Mungu alivyoajabu kamfanya mtoto yule afe. Afu bado anamlaumu Tangoli. Sasa huyu inabidi apige simu kumpa taarifa mtu. Simu inaita kwa Marites. Shemeji yake ndo anampigia simu. Ukumbuke ambaye anayempigia simu sasa hapa ni mwanaume aliyekuwa akimpenda Marites, lakini aliamua kumwacha baada ya kuona rafiki yake akamchukua. Lakini anaambiwa ni Mando anapiga simu.
No.
Halo?
Hello?
Halo?
No.
Mando anaambia bwana halo. Tesi. Ibidi ampe taarifa, anaambia lakini leo kwa nini umenipigia shemeji? Kuna nini?
Meron ako.
Anasema Tesi na habari mbaya.
Nagkaroon ng operasyon.
Habari mbaya, polisi walikuwa wanafanya operation ya kumkamata Tangoli usiku wa leo.
Kasama nila si Rigo.
Na Ligoli na Santino walikuwa pale.
Nangyari?
Nini kilichotokea?
Nini kilichotokea kwa watoto wangu? Tangoli pamoja na Santino wanaendeleaje? Tangoli yuko sawa, alifanikiwa kutoroka, lakini
Nabaril si
Tesi, Santino amepigwa risasi. Nini? Santino kapigwa risasi, kapigwa risasi?
Basta si Santino.
Nani aliyempiga risasi? Subiri ya kwanza, yuko hospitali ipi wamempeleka, labda anaendeleaje?
Encuentro.
Anasema alikufa pale pale tu, yani alipigwa encounter pale pale, yani inaitwa dead final. Pigwa pale pale risasi. Una maana gani kwamba amekufa? Sio kweli.
Lang kami kanina.
Wewe ina maana najali nataka kuongea naye bwana? Hapana.
Mando!
Malites Mando, nini kimetokea? Mando kaishatoa taarifa, anashindwa hata endelee kuongea nini. Ilibidi akate simu na hakuweza kuwa mchonganishi, alimpa taarifa tu ya msiba. Kwa hiyo mama amepoteza mtoto wake mwingine tena. Tesi anasema nini hiki? Wanaambia bwana, katika maisha chagua sana mwanaume wa kuweza kuwa naye au mwanamke wa kuweza kuwa naye kwenye maisha yako. Kuna wakati unaweza ukawa ni mmea unaozaa matunda yasiyodumu. Nini kilichotokea? Mama haelewi. Yaani sasa hapana, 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 hii haiwezekani. Mama hataki kukubali taarifa, anasema hawezi kukubali hata kidogo. Mamake anamwambia nini kimetokea kwa Santino? Anamuuliza, anasema Mando kasema mwanangu amepigwa encounter, yani kifo cha pale pale, kapigwa risasi kafia pale pale.
Saan na ba rin daw si
Ina maana Santino amepigwa risasi. Sasa akajiuliza alimpiga risasi ni nani? Atakuwa Tangoli au atakuwa Lamoni?
Tess, hindi pa.
Lakini hatujajua kwa taarifa zote. Loda anamwambia cha msingi sasa hivi ni kutulia tu. Mama akasema hapana, naenda kumuona mwanangu. Tesi hapana, nahitaji kwenda kuona mwanangu. Tesi anaambiwa hapana, Santino anatakiwa nionane naye, nataka kujua ukweli. Mama anamtuliza mwanae. Mwanae kadata alijua, kachanganyika, wewe tulia hapa, tulia hapa kwanza,
Hindi pwede.
huwezi ukaenda hilo eneo, Ligoli anaweza kukuona huko.
Kayo ni Rigor.
Sikiliza, hii ni riski kwa wewe kwenda huko. Malites, tafadhali naomba nisikilize.
Marites.
Malites, tafadhali nisikilize Malites. Mama analia tu, afanye nini? Maisha yamekuwa ni magumu kwake. Hii ni hatari, asikwambie mtu.
Santino?
Santino, haiwezekani. Mama analia, Santino, Santino, haiwezekani. Santino, Santino, hii haiwezekani kabisa. Nini kimetokea kwa mwanangu? Hata sielewi. Haki ya Mungu, balaa hili. Basi Malites, basi. Basi jamani mwanangu. Toba. Nahitaji kumuona mwanangu, nahitaji kumuona mwanangu mama.
Pwede.
Hapana, huwezi ukaenda kwa sasa. Nahitaji, hapana, sio kwa sasa. Ni hatari rafiki yangu.
Marites.
Malites, huwezi ukahatarisha maisha. Tulia kwanza. Mama analia. Inauma, asikwambie mtu. Mama anawaza nimemkosea nini Mungu mie? Lakini tatizo ni familia aliyotokea. Chimbuko alipotokea mama. Tabu huwa zinaanza na kile kilichozaa.
Kailangan ko makita.
Nahitaji kuona mwanangu. Nahitaji kumuona mwanangu. Nahitaji kumuona mwanangu. Mama analia tu, maskini wa Mungu. Inauma, asikwambie mtu. Na bonge la movie la hapa linaendelea kusonga mbele, inaitwa FPJ's Batang Quiapo. The New Chapter inaendelea kulindima ikiwa ni season ya 3. Picha na inaendelea kuleta ladha na burudani na inaendelea kuleta sambamba kabisa furaha ndani ya familia yako na kujifunza mengi. Maskini wa Mungu, balaa zito hili. Mama analia leo, lia vibaya sana, lakini atafanya nini? Ndio hali halisi ambayo tayari imeshatokea, hakuna namna. Hii ni hatari sana. Wakati huo kuna damu iko katika mikono yake mtaalam Tangoli. Anaona kabisa ni damu ya mdogo wake ile. Mpaka sasa akijumlisha na maneno ya Ben, anaanza kuamini. Anakumbuka siku zote nitakupenda mdogo wangu. Yeye ndo alikuwa anamfundisha hadi ngumi zile. Mangumi mazito namna hiyo. Anakumbuka siku ile alivyofanyiwa ushenzi akaingilia vita. Akaambia natunza hizi pesa, mwisho wa siku angalau tuweze kuondoka ile eneo. Hata mimi mwenyewe natamani tuweze kuwa na maisha mazuri. Walikuwa na ndoto, ambaye natumaini siku moja ndoto zetu zitaweza kukamilika, tuweze kuwa na familia. Tangoli, samani, Na kuachia mama. Tangoli, naomba muangalie mama. Anaachiwa ujumbe huo, muangalie mama, muangalie mama. Wewe ni ndugu yangu na nakupenda mno. Huyo ndio Santino alimwacha na maneno hayo. Alimwambia, alimpa jukumu kama kaka amwangalie mama, kwa sababu mama siku zilizokuwa zimepita pale alikuwa anamuonya mtoto wake kwamba acha, usiruhusu hasira. Kwa leo ndo anakufa na yale majuto, kwa sababu laiti angemsikiliza mama yake na akaenda kukutana na kaka yake wangemaliza ugomvi kabla ya haya kutokea, lakini akamsikiliza baba yake. Kwa hiyo majuto, akasema Waswahili ama wahenga ni mwijukuu.
Panginoon,
Hawakuwa na maana kwamba eti utajutia mpaka umeshakuwa na mwijukuu. Hapana, ila muda utakuwa umeenda, na muda umeenda manake mtoto amepatikana na mtoto naye akapata mtoto.
kitang
Ndio maana yule mtoto si atakuwa ni mjukuu kwako.
mo sa kapatid ko.
Jamaa anasema utalipa kwa kila kitu ulichofanya kwa ndugu yangu. I will kill you.
Kita.
Yani kabla na sio kukutesa.
Pararam ang lahat ng sakit at
Umeniweka katika nyakati ngumu sana wewe mshenzi. Umenitesa toka niko mtotoni. Kifo tu hakitoshi, nitahakikisha na kutesa vya kutosha. Kila kitu ulichofanya wewe shetani mkubwa. Yes, balaa zito hili babake. Yeye anamuita babake demon shetani. Baba naye anamuita mtoto demon shetani pia. Asi, balaa hili. Mimi nakwambia karibu sana katika episode inayokuwa inafuata kwa mengi mazuri yanayokuwa yanajiri katika bonge la sinema safi iliyotulia hii hapa. Inaitwa The Defender3. The New Chapter inaendelea kusonga mbele. Jina langu ni DJ Junior, The Magnetic Voice himself, kama dazani ya burudani. Bakia hapo hapo.